Kwa majina naitwa Shadrack Godfrey Peter. Naenda kusoma mstari wa Biblia katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Na inasema, naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Kwa kuwa mlifanya vyema katika ushiriki katika ziki yangu, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi wa kwanza katika kuhubiri Injili ya kutoa na kupokea. Nilipotokea Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami, bali ninyi peke yenu. Hata nilipokuwa Thesalonike mliniletea msaada wa mahitaji yangu, na wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kipawa, bali nahitaji matunda yaliyo mengi yanayotoka katika hesabu yenu. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15. Naye nasema, na kuwa tangu utoto najua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukimisha hata upate wokovu katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Amina, asanteni.
Kwa majina naitwa Innocent Prosper Magoka, nampenda Yesu. Naenda kusoma mstari wangu wa Biblia, Yohana 3:11 hadi 15, nayo inasema, amini amini nakwambia, lile tulijualo twalinena na lile twalionalo twalishuhudia, ikiwa ushuhuda wetu hamlikubali. Ikiwa nimeambia mambo ya mbinguni hamlisadiki, mtasadiki wapi nimeambia mambo ya duniani? Na hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomnyanyua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuwafundisha somo la leo, tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni dhambi. Dhambi ni kitu kinachofanya sema kufikiri kinyume na Mungu. Dhambi ilianzia bustani ya Edeni. Mungu alimuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia uko huru kula matunda mti wote, lakini usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wake akamfaa. Hivyo Bwana Mungu akamfanya Adamu. Kalala msingizi mzito, naye alipokuwa amelala akachukua moja ya mbavu zake akamuumba mwanamke aitwaye Hawa. Nyoka akamwambia mwanamke, kwani Mungu alisema msile matunda ya bustani yote? Mwanamke akajibu, Mungu alisema tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu alijua mkila hilo tunda macho yenu yatafumbuliwa na utakuwa unajua mema na mabaya. Hivyo mwanamke akachuma akala, akampa na mumewe akala. Akajificha. Mungu akawatokea, mko wapi? Nimejificha. Umejificha sababu gani? Niko uchi. Nani aliyokuambia kama uko uchi? Umekula ule tunda la ujuzi wa mema na mabaya? Akajibu, huyu mwanamke ulionipatia akanipa nami nikala. Mwanamke, nani aliyokuambia ule hilo tunda? Nyoka alinidanganya nami nikala. Hivyo Mungu akashona ngozi akawavisha. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari. Kwa majina naitwa Divine Mokoka, mpenda Yesu. Naenda kusoma mstari wangu wa Biblia, Zaburi 35 mlango wa kwanza, nao nasema, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Psalm chapter 3 verse 1 says, how many are my foes? How many rise up against me?
Praise the Lord. Amen. My name is Emmanuel John. I want to tell you my Bible verse from Genesis chapter 1 verse 1 up to 7. It says that in the beginning God created the heaven and the earth, and the earth was empty, formless, and empty darkness over the surface of deep. And the Spirit of God was over the water. And God said, there be a light, and there was light. God saw that light, it was good. God separated light from darkness. God called the light day and darkness night. There be morning, there be evening, the first day. God said, there be a vault between water to separate waters. So God made a vault and separate water above and water below. And it was so. Judges chapter 5 verse 31, it says that, So let your all enemies be perished, O Lord, but may all who love you be like the sun when it rises in its strength. Then land had peace for 40 years. Judges chapter 15 verse 16, it says that, and Samson said, by donkeys' jawbone I have made donkeys of them. By donkeys' jawbone I have killed thousands of men. Psalm chapter 120 verse 1 up to 7, it says that, I call on the Lord in my distress. Save me, Lord, from lying lips and deceitful tongues. What will he do to you, and what more besides you, deceitful tongues? He will punish the warriors' bow arrow with burning coals of broom bush. I have too long lived with hate peace heart. I am for peace, but when I speak, they are for war. Psalm chapter 133, verse 1 up to 3, it says that, how good and pleasant is when God's people live together in unity. It's like dew of it's like precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on the Aaron beard, down on the collar of his robe. It's like dew of Hermon we are falling on Mount Zion, for God bestows his blessing, even life evermore. Psalm chapter 134, verse 1 up to 3, it says that, praise the Lord, all you servants of the Lord, who minister by night in the house of the Lord. Lift up your hands to the sanctuary, praise the Lord. For God who blessed you from Zion, who is the maker of the heaven and the earth. Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa saba nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, nayo giza lilikuwa juu ya uso wa nchi, naye Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Na Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona kuwa nuru ni njema. Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Mungu akasema, iwepo nafasi katikati ya maji, kutenganisha maji. Mungu akatengeneza nafasi na kutenganisha maji yaliyopo juu na maji yaliyopo chini, na ikawa njema. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 31 nao nasema, na waangamie wote adui zako, e Bwana, na wote wao wampendao wawe kama jua litokapo kwa nguvu zake, na nchi ikastarehe miaka 40. Judges chapter 15 verse 16. Waamuzi mlango wa 15 mstari wa 16 nayo nasema, kwa taya ya punda ni chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Zaburi 120 mstari wa kwanza hadi wa 7 nayo nasema, kwa katika shida yangu nitamlilia Bwana naye atanitikia. E Bwana, uiponye nafsi yangu na mdomo wa uongo na ulimi wa hila. Akupe nini, akuzidishie nini, ewe ulimi wa hila? Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Nafsi yangu imeishi siku nyingi pamoja na nafsi ichukiayo amani. Mimi ni wa amani, lakini nikinena wao ni wa vita. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa 3 nao nasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukayo milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoachilia baraka na uzima hata milele. Zaburi 134 mstari wa kwanza hadi wa 3 na anasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana, na nyote pia msimamao usiku katika nyumba ya Bwana. Painulieni patakatifu mikono yenu kumuhimidi Bwana aliyekubariki toka Sayuni, aliyeziumba mbingu na nchi. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, makofi ya kutosha. Nilishatoa zawadi kwake, lakini jamani, mama aliyemzaa, ili tumbo ambalo limzaa huyu mtoto, hebu mshikeni mkono basi, hata kumwambia hongera basi.